Baba, mama, kaka na dada, mahali pote mulipo, neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi daima. Tunayo furaha kuwakaribisha katika vipindi hivi mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko kwenye robo ya tatu mwaka 2024 na inazungumzia kitabu cha Marko. Lakini juma hii tuko kwenye somo la sita, somo nzuri linalozungumzia kwa undani. Lakini kwa sababu leo ni siku ya Alhamisi, tunayo somo linalotuonya kujihadhari na mkate mbaya. Jihadharini na mkate mbaya ama gardez-vous des mauvais pains. Hapo tuko kwenye Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 8 mstari wa 11 hadi 21. Na hapo tunaenda kujibia kwa maswali karibia matatu. Swali la kwanza tunaona ni mtazamo gani wa Wafarisayo uliomsikitisha sana Yesu? Swali la pili, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamesahau nini? Swali la tatu, na Yesu alitoa wazo gani kutokana na hili? Kwa hivi ndakusihi basi kuandaa moyo wako kuruhusu Roho Mtakatifu kukuelewesha undani wa somo hili ili kwamba kuwe mabadiliko ndani yako. Karibu. Siku moja Yesu alikuwa amezungukwa na Wafarisayo wengi, na unajua nini kiliendeka? Walipokuja kwake wakamwambia Yesu, tunataka utufanyizie ishara, fanya ishara moja ama alama moja ama muujiza moja inayoonyesha mamlaka yako ya kwamba hakika wewe unatoka kwa Mungu. Walimuomba ishara, alama, muujiza, lakini Yesu hakuwatolea ishara. Unajua kwa nini? Biblia inasema ya kwamba Yesu hakuwatolea ishara. Yesu alisikitika, badala ya kuwatolea ishara akasikitika sana tena sana kuona kwamba yuko anawafanyizia miujiza siku baada ya siku, na mpaka pale wamekuwa kama vipofu ambao wanatazama lakini hawaoni, wanaona lakini wanatazama lakini hawaoni, macho inafunguliwa lakini hawaoni, kama viziwi ambao wana masikio lakini hawasikii. Katika maisha kuna watu ambao sawasawa na Wafarisayo kati yetu, pengine wewe ama mimi, mpaka leo Yesu ametufanyizia miujiza mingi sana, lakini mpaka sasa kuna watu ambao hawajaamini. Ndio maana hata kati yetu kuna watu ambao wanaomba nasema, Yesu ukinifanyizia hiki na hiki nitaamini ya kwamba wewe ni Mungu ama ni mwana wa Mungu. Mbona amekutendea mambo mengi tangu zamani na mpaka sasa kwa nini usiamini? Hiyo ni shetani ndiye anazungumza ndani yako ili kwamba usiamini kwa yale aliyotenda katika siku zilizopita. Mambo ambayo Yesu ametutendea mpaka sasa yanatosha ili kwamba tumwamini kwamba ni mwana wa Mungu. Je, umemwamini kweli mpendwa? Ni hatari sana kuwa kama Wafarisayo, kufunga moyo wako ama macho yako kutoamini, kutoelewa upendo wa Mungu na kutoamini ukweli wa kiroho. Kwa hivi Yesu aliondoka eneo hilo na akaenda na wanafunzi wake. Hapo tumekuwa kwenye Marko sura yake ya 10 na Marko 8:14 hadi 11. Mpendo, unaweza kuelewa kwamba mtu ambaye ameadhimu ndani ya moyo wake kutoamini, hata umfanyizie miujiza namna gani, huyo mtu hawezi kuamini. Ni sawa sawa na Mfarisayo. Walipokuwa wakienda pamoja na Yesu wanafunzi wake, Yesu akawaambia maneno haya kwenye Marko 8:15, anasema akasema kuwa mwangalifu. Yesu aliwaonya, jitahadharini na chachu ya Mafarisayo na ile ya Herode. Chachu hapo inazungumziwa, inalinganishwa na mafundisho na tamaduni zilizoenea katika dini na kuiharibu ya mafundisho ya machafu, mafundisho ya uongo ya Wafarisayo. Yesu akaambia wanafunzi wake, jitahadharini. Nafurahia mtindo ambao Yesu alizungumza hapa baada ya kukabiliana na Wafarisayo ambao walikuwa na mafundisho ya machafu ha? Kikanifundisha kitu fulani hivi. Kuna mara nyingi watu wengi wanatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato, wanajiita Waadventista wa matengenezo, wengine wanajiita tunawaita wagorozi, wa intempera, watu kama na wale. Baada ya kukabiliana nao, ni lazima tushughulikie pia wale ambao wangali katika zizi. Okay? Yesu akaona kwamba hawa watu Wafarisayo wako hatari sana, wako tilma, they are very dangerous, wanakuwa tilma dangerous, wanaweza kuharibu hata wanafunzi wangu. Na hivyo akaja akawakusanya wanafunzi wake na kuanza kuwaelewesha. Akasema jihadharini na chachu ya Wafarisayo na mafundisho ya Wafarisayo. Wanafunzi hawakuelewa tiari hiyo. Walidhani ya kwamba Yesu alikuwa anawashutumu kwa sababu hawakuleta mkate, ama waliamini ya kwamba Yesu anawakataza kuenda kununua mkate kutoka kwa Wafarisayo ama kwa watu wa Herode. Wale walikuwa wamesahau ya kwamba Yesu anaweza kupatia rasilimali zisizo na kikomo.
Aliwauliza, anasema ni watu wangapi? Anasema, je, mnakumbuka vikapu ama ni hesabu ngapi ya vikapu vilivyosalia baada ya kukulisha watu 5,000? Je, mnakumbuka ni chakula gani ngapi ya kiasi gani mlisaza baada ya kulisha watu 4,000? Mpendwa, Yesu ananialika mimi na wewe kujihadhari na mafundisho mabaya na ukaidi wa moyo. Tufungue moyo wetu kusikia na kukubali ukweli wa Mungu na upendo wake. Amefanya ishara zinazotosha maishani mwetu ili kwamba tuamini kwamba ni mwana wa Mungu. La kufanya ni kuamini na kupokea upendo huo. Mungu akubariki. Asante Yesu kwa upendo wako. Tufunze kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.